23/24 ambayo tunaendelea nayo, tuliidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 50 892 503, na mpaka kufika tarehe 31 Disemba tulikuwa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 26 347 829 431.74, sawa na asilimia 51.8. Ya fedha hizo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023, kati ya mapato ya bilioni 26 347 829 431 na senti 74, fedha zilizotumika ni bilioni 20 848 776 na shilingi 86 senti 41, sawasawa na asilimia 79. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapokezi ya fedha hayo yamesaidia katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kisekta, ikiwemo division ya elimu, ambapo elimu msingi tumeweza kufanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vyumba 42 vya madarasa, madawati 980, lakini ilisaidia kuongeza ufuatiliaji na hivyo kuongeza ufaulu wa wanafunzi na ujenzi wa shule moja ya msingi kwa mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufanya mapitio haya, kwa heshima na taadhima, naomba sasa niwasilishe mbele ya baraza lako tukufu mpango na bajeti wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango na bajeti hii mambo yaliyozingatiwa na kupewa vipaumbele. Uandaaji wa vipaumbele vya halmashauri umezingatia sera na mikakati ya maendeleo kitaifa na kisekta na miongozo ya uandaaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Aidha, uainishaji wa vipaumbele umetokana pia na matokeo ya mchakato wa uibuaji wa vipaumbele kupitia mfumo wa ulioboreshwa fursa na vikwazo vya maendeleo, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili halmashauri katika utekelezaji wa majukumu yake. Utekelezaji wa vipaumbele hivyo utafanyika kupitia fedha za matumizi ya kawaida na maendeleo kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Katika mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025, maeneo 7 ya vipaumbele yameainishwa kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha na kuendeleza utawala bora katika ngazi zote. Na katika kabrasha hilo utaona mambo gani yatafanyika katika kuimarisha na kuendeleza utawala bora katika ngazi zote. Mbili, kuboresha na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani. Tatu, kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za jamii, afya na elimu. Nne, kukuza na kuendeleza uwekezaji na biashara. Tano, kuweka msukumo katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika utekelezaji wa mipango ya halmashauri. Sita, kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Na mwisho ni kuimarisha ufuatiliaji, usimamizi na tathmini ya shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu makadirio ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 halmashauri inakisia kukusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 50 892 503 bila senti, ambapo kati ya fedha hizo mapato ya ndani ni jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 69 654 elfu bila senti. Ruzuku ya mishahara ni bilioni 32 950 316 elfu bila senti. Ruzuku ya mapato mengineyo ni shilingi bilioni 1 milioni 218 849 elfu bila senti. Ruzuku ya maendeleo kutoka serikali kuu ni shilingi bilioni 7 301 709 elfu na fedha za miradi kutoka kwa wafadhili ni jumla ya shilingi bilioni 3 351 975 elfu bila senti. Kuhusu mapato yatokanayo na vyanzo vya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 halmashauri inakadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 69 654, ambapo mapato yasiyolindwa ni shilingi bilioni 5 milioni 75 860 elfu na mapato lindwa shilingi milioni 993 794 elfu kutokana na vyanzo mbalimbali kama ilivyoainishwa katika kiambatanisho namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutimiza adhima hiyo hususa mapato ya ndani, ipo mikakati kadhaa ambayo Manispaa ya Songea imejiwekea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukadiriaji wa viwango vya mapato kwa kila chanzo umezingatia mambo yafuatayo. Moja, takwimu zilizokusanywa kutoka katika ngazi za kata na mitaa na hali halisi ya mwenendo wa ukusanyaji wa mapato kwa mwaka huu unaoendelea 2023-2024. Mbili, kuingiza fedha zitokanazo na michango mbalimbali kutoka kwenye shule za kidato cha 5 na 6 kwenye makadirio ya mapato ya halmashauri. Mapato hayo yameingizwa kama mapato fungiwa. Tatu, kuanza kutoza vyanzo vingine vya mapato, asilimia 20 ya kodi ya viwanja na kodi ya majengo. Vyanzo hivi hapo awali vilikuwa havitozi kwa kuwa vilikuwa chini ya mamlaka ya serikali kuu. Nne, kufanya mabadiliko katika ukusanyaji kwa kuwapa majukumu zaidi maafisa watendaji kata na mitaa katika usimamizi na ukusanyaji wa mapato kama moja ya majukumu yao ya msingi. Tano, kuanza kupata gawio kutokana na mapato ya shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Chief Zulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mapato yatokanayo na ruzuku ya serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inategemea kupokea jumla ya shilingi bilioni 44.8 ikiwa ni ruzuku ya uendeshaji wa shughuli za utawala kwa idara mbalimbali ikiwemo kwa ajili ya mishahara pamoja na miradi ya maendeleo. Naomba rejea jedwali namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 halmashauri inategemea kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 50 892 503 elfu, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 32 950 316 elfu ni ruzuku ya mishahara, shilingi bilioni 1 218 849 elfu ni ruzuku ya matumizi mengineyo. Ruzuku ya maendeleo ni jumla ya shilingi bilioni 10 653 684 elfu. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 69 654 elfu zitakuwa ni mapato ya ndani na zitatumika kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za ofisi, kugharimia mishahara na uendelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee naomba nichukue fursa hii kuelezea kuhusu matumizi kwa fedha zinazotokana na mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mwongozo wa bajeti, halmashauri yetu ya Manispaa ya Songea inatakiwa kuchangia asilimia 40 ya mapato ya ndani yaliyo halisi yasiyofungiwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya shilingi bilioni 6 milioni 69 654 elfu zinazotarajiwa kukusanywa, jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 75 680 ni mapato halisi ambayo hayajalindwa, ambapo asilimia 40 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 2 milioni 30 272 elfu imetengwa kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Kiwango cha fedha ya matumizi mengineyo kimepungua ikilinganishwa kwa mwaka wa fedha uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 7 inaelezea mgawanyo wa matumizi ya fedha ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya kikao hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipitishe na kusema miradi mikubwa ambayo itatekelezwa kwa fedha ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la utekelezaji wa shughuli za maendeleo kama tulivyosema awali itatumia jumla ya shilingi bilioni 12.6 kutokana na vyanzo vya ndani na ruzuku kutoka serikali kuu. Mapendekezo ya miradi ya maendeleo yameakisi utatuzi wa changamoto zinazoikabili halmashauri yetu na jamii inayotuzunguka, mikakati, sera na miongozo ya maendeleo kitaifa na kisekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa maeneo yaliyotengewa fedha ni kama ifuatavyo. Moja, uwekezaji katika miradi ya kimkakati, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 Manispaa ya Songea inatarajia kupitia mapato yake ya ndani kujenga hoteli moja na ukumbi mkubwa wa mikutano katika unaotarajiwa kujengwa katika eneo letu la shule ya Tanga iliyoko mbele ya stendi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi huu, moja, ni kuchochea ukuaji wa uchumi, ambapo tunaamini utekelezaji wa ujenzi wa ukumbi mkubwa utaongeza idadi ya watu wanaokuja katika eneo letu, hususa kwenye shughuli mbalimbali za mikutano, ambapo kwa sasa mkoa wetu na halmashauri yetu hatuna ukumbi unaoweza kuchukua watu zaidi ya 500, ili hali ukumbi wetu utachukua watu zaidi ya 1000.
Lakini pia mradi huu utachangia au utasaidia kuwezesha ukuaji wa sekta binafsi.